Alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa na mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba.
Haleluya! Huyo ndio Yesu. Kuna watu yani hawezi kujitoa kwa sababu ya mtu, hawezi kujitoa kwa sababu ya kazi ya Bwana. Lakini tunamwona huyu Yesu alikuwa mtii mpaka mauti. Ni nani anayeweza kufanya? Nani anaweza kufanya haya mambo? Ni kweli hatuwezi? Nani sasa anayetukandamiza? Tunalisikia neno lake hapa linasema, bali alijifanya, sio kama alikuwa anashindwa, alijifanya. Alijifanya huyu mwana wa Mungu kuwa hana utukufu. Kuna muda mwingine unatembea unajifanya wewe una hela, unajifanya una akili, unajifanya wewe hujui. Haleluya! Ili Bwana akupandishe. Bwana Yesu asifiwe. Amesema jifunzeni kutoka kwangu. Yesu alijifanya kuwa hana utukufu, lakini mkumbuke kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, kanisa la Mungu. Ndio. Kama ulikuwepo haupo katika hilo eneo, hebu anza kulitendea kazi. Wanasema imani bila matendo. Imani bila matendo. Amesema nimeweka uzima na mauti mbele yako. Chagua uzima upate kuishi. Haulazimishwi kuchagua, ulazimishwi. Ameweka uzima na mauti mbele yako. Chagua uzima upate. Kumbe ukitaka kufariki wewe chagua nini? Chagua, chagua, chagua leo. Mama yangu Clara, baba yangu Mwanaidi, mama yangu Josefina. Hilo ndio jina linalopita majina yote. Nalitaja jina la Yesu. Ndio maana tunasema jina la Yesu tamu ukilisikia utupoza tena hamu. Jina la Yesu tamu. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo, jina hilo linapita majina yote yote, kwa sababu ya unyenyekevu Mungu alimpandisha juu kupitia jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Sasa tunataka kuona.